Poa.
Mambo.
Zima.
Unatoka wapi mwenzangu?
Nimetoka huko shule.
Toka shule. Aisee, sasa nimekupenda kweli rafiki yangu, tufanyaje?
Hivi we kaka una akili kweli?
Sasa kupenda dhambi au?
Wewe ni kama mimi mwanafunzi. Ndio kwanza niko form 3, malengo yangu sijafikia.
Nakulea mama kidogo kidogo.
Utaleaje mimi mwanafunzi kwanza miaka 30 jela?
Ah, 30 bwana, mimi miaka 15 nikienda na 45 kutana na mtoto wangu mama, mtungubalie bwana.
Hapana, hebu achana na mimi.
Kubalie bwana, tuanze tu hivi bwana.
Hebu niache.
Poa wewe. Wewe wakusoma? Wewe wakusoma? Wewe wakusoma? Wewe wakusoma? Eh? Wewe. Ushakuwa msala wewe. Huu. Ah. Baki walai. Kimya. Toka mstari vizuri.
Sasa mpenzi wangu, hivi unajua toka asubuhi tu unanichezea chezea, sijanywa hata chai.
Niambie mama. Tatizo leo nimechoka. Si unajua mwenyewe unaelewa.
Umechoka?
Eh, nimechoka leo.
Nilikuwa nakuona ulivyokuona. Unakanda, yani unakanda, unakanda, utafikiri unajua. Yaani una kama miezi mitatu hujaniona.
Amna.
Sasa mpenzi wangu, nakumbuka yule mtoto nilikwambia kwa mtoto wangu wa nani, wa yule dada nilizaa naye kipindi kile.
Mtoto? Mtoto gani?
Siku na kipindi nimekuambia kuna dada nimezaa naye, sasa yule mtoto ananyanyasika kule sana, nataka nimlete hapa.
Umleta hapa je kufanya nini tena? Mbona sikuelewi mume wangu?
Yaani nasemaje? Mtoto wangu yule ambaye nimemzaa nje yule, si nilikwambiaga kipindi kile. Sasa mimi nataka nimlete hapa kwa sababu kule ananyanyasika.
Yaani umtoe huko kwa mamake umlete hapa. Mimi nilee mtoto wa mtu. Wewe umeshindwa kunigia mimi mimba nikazaa, unaniletea mtoto wa mtu nimlee. Umesikia mimi na shida kulea watoto wa watu? Yaani haiwezekaniki kabisa kumleta mtoto hapa kumlea mimi.
Lakini si mtoto wangu.
Mtoto wako sio wangu, tuzae wako tumlete. Kwani mamake si anaye, si akae naye huko huko. Aje hapo kufanya nini? Ah, mimi siwezi kulea watoto wa watu.
Hivi unajua siku ina maana mimi hivi unanipenda unipende?
Nakupenda.
Kwa ina maana mtoto wangu mimi unashindwa kukaa naye humu ndani.
Na tatizo sasa mume wangu, si bora tu ningekuwa nakaa na mwanangu. Sasa unamleta mtoto watu aje hapa tu kujaza choo, kula kula. Ah.
Unasemaje wewe? Yaani mtoto wangu mimi aje hapa kujaza choo kula. Nataka nimchukue mwanangu nimlete hapa nyumbani. Wewe unaniambia kwamba mwanangu anakuja kujaza choo. Kweli?
Mimi ndo nisiwe na akili kisa mwanao. Mimi nimesema hapa hawezi kuja mtoto wa mtu mimi nikamlea. Yaani elewa hivyo. Yaani wewe mwanao akija hapa utamlea mwenyewe, kumpikia utampikia mwenyewe. Mimi siwezi kumpikia mtu ambaye unamleta huko mimi simjui. Kwani si unizalishe mimi niwe na mtoto wangu? Mimi nikae nilee mtoto la mtu. Ah, kama mwenzangu atakuja kunizalisha tu choo changu. Mimi sitaki.
Hivyo mwanamke una akili kweli?
Sasa nisiwe na akili kisa nini? Yaani nimesema hivi huyo mwanao akija hapa simlei tena, ataishia nje, vilago vyake huko uliko mama yake, hapa ndani asifike. Ndio nishamaliza.
Sikiliza. Nani mwanaume hapa ndani?
Mwanaume wewe.
Ndio nimesema sasa. Naenda kumchukua mwanangu namleta hapa ndani. Na hakikisha unakaa naye vizuri.
Na mimi silei toto la mtu. Yaani Ndio nishasema.
Unasemaje mwanamke? Unasemaje? Unasemaje?
Yes.
Sikiliza. Naenda kumchukua mtoto wangu sasa hivi. Namleta hapa ndani. Ole wako sasa. Ukae naye kwa vurugu, kwa fujo, mwanze kugombana. Ndio utanifahamu vizuri.
Basi nitamlea.
Najua mpenzi wangu wewe kuna muda unanizingua kabisa.
Ah, niko bwana kutania tu.
Basi sawa, tabasamu basi. Kwa hapa naenda namchukua mwanangu namleta, alafu mambo mengine atafuata baadaye. Sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Ah, poa. Baadaye eh?
Haya, sawa kwa hiyo.
Vipi tena brother? Tatizo nini kwani mwanangu vipi?
Fresh ndugu yangu.
Eh. Wewe unanitisha.
Hamna mazoezi kidogo.
Usije kuwa unafuatwa huko mwanangu alafu hausemi.
Upo na nani hapa?
Mimi niko peke yangu mwanangu, nimekaa hapa namtafuta mdogo wangu kapotea.
Wewe mwanangu usianze, atarudi tu.
Yaani hapa napiga hesabu hapa. Ikifika hadi saa 2 hajaonekana.
Saa 2 una kiberiti kwanza hapo, nataka niwashe kidogo, una kiberiti.
Ah.
Mwambie ukweli kaka.
Eh, wewe wizi. Hakuna kitu hapa.
Samehe, mama, samehe mama.
Kamwambie kaka ukweli.
Samehe. Samehe mama. Tawambia samehe. Samehe, naomba samehe. Samehe mama. Wewe nani? Eh?
Kwa nini umemuua yule mwanafunzi?
Sijakusudia. Naomba nisamehe.
Sasa toka nenda kawaambie ukweli ndugu zake.
Eh?
Toka nenda kawaambie ukweli ndugu zake.
Naomba nisamehe. Usinitese, naomba nisamehe. Na wewe nisamehe. Sijakusudia.
Kawaambie ukweli ndugu zake kwamba wewe ndio unamuua. Fika huko mpaka joto.
Umezungukwa madamu.
Sasa nikupe kazi.
Ndio mkuu.
Kawakomeshe wote wenye tabia kama hii ya kijana huyu aliyofanya leo ya kuharibu wanafunzi.
Ndio mkuu.
Maana sasa ushakuwa kama kivuli.